Sio wote tunaweza tukaelewa kwa pamoja.
Mimi naitwa Joyce Erasto Ngira, ni muuguzi hapa Mount Meru, ninafanya kazi ya hapa medical ward. Hichi kilichokuwa kinaendelea hapa ni huduma inaitwa Kigoda. Kigoda maana yake ni kutathmini huduma za wahudumu wa afya hospitalini. Kama hapa medical tumewaita ndugu wa wagonjwa ambao wana wagonjwa humu ndani medical, kwa hiyo tumekaa nao ili waweze kutathmini kazi yetu, kwamba wanapokuja kuona wagonjwa wao wanakutana na nini, wanaridhika na huduma za wagonjwa wao wanazofanyiwa au hawaridhiki. Kuna mwenzetu hapa ameuliza swali kwamba kwa nini ndugu wa mgonjwa wanakataliwa kukaa na wagonjwa wao wodini ili waweze kuwahudumia. Tunashindwa kuwaruhusu ndugu kukaa na wagonjwa wao ili kuwahudumia kwa sababu ukiangalia huku wodini tuna wagonjwa 20. Tukisema turuhusu ndugu, ina maana kutakuwa na ndugu 20, tutakuwa ni 40. Humo ndani hata hewa haitatutosha. Kwa hiyo ndio maana tumeamua ili kusiwepo na kusema upendeleo, aliyezidiwa ambaye hajazidiwa wote wanakaa na wauguzi. Wauguzi wako masaa 24, tunapokezana shifti ili wagonjwa wasibaki peke yao. Kwa hiyo wagonjwa wanapata huduma ya muendelezo masaa 24. Kwa hiyo ndugu hawana sababu ya kubaki wodini kwa sababu kazi zote zinafanyika na muuguzi.
Mimi naitwa Mr. Danford Talali. Sehemu ya huduma, yani mtoa huduma, huwa kwa sisi tunaopata huduma, tunaopewa huduma, huwa hatukosi kutoa kasoro kuliko nyinyi ambao mnatuhudumia. Yaani sisi huwa ni wepesi wa kuona mapungufu yenu kuliko sisi ambao tunahudumia ambao sisi ni wagonjwa. Moja. Ukiangalia kama ulivyosema hii wodi humu ndani humu tuko wengi. Imagine wako 20, relative 20, 40. Yaani inakuwa kama zizi la ng'ombe. Hatuhudumii binadamu. Mimi niwapongeze tu kwa kazi mnayoifanya, na saa zingine mfano mimi kijana wangu anazidiwa, hawezi kutembea, nakuta wameshamkalisha au wamesha nani, wameshambadilisha. Sio wote tunaweza tukaelewa kwa pamoja. Mimi naweza nikaelewa hivi, huyu akaelewa hivi, huyu akaelewa kwa jinsi Mungu alivyomkadiria kuelewa. Kwa hiyo mtuelekeze kwa unyenyekevu, maana saa zingine tuna panic ukishaangalia hali ya mgonjwa. Au nikikuta tu nambadilisha, umeshashusha yale mapazia, mimi roho yangu iko juu. Na yani naanza yuko hai kweli, yuko hai kweli.
Naitwa Pudensiana Jackson Mwandri. Nimeanza kwa awali kusema naishukuru hospitali ya Mount Meru kwa huduma yao nzuri. Tulimleta mgonjwa tangu juzi na sasa anaendelea vizuri.
Mi kwa jina naitwa Hashim Ahmed Minja. Mi nashukuru huduma ni nzuri kweli, kuanzia mgonjwa alivyoletwa hapa anaendelea napata matibabu mazuri, namkea vizuri, naona kila kitu kinaendelea vizuri, hamna shida.